Unajua sio ile ni bado mbichi, kuna wasanii Marekani pia hawana, wanajitafuta kuzimiliki zile.
Sikilize. Nani Mariacare, sijui Mariacare alinunua ile gari alinunua Chief, aliandika kurasa 36. I thanks God. This was my dream car. This was nini. Kwa hiyo nyinyi mnashangaza na Chief kushangilia. Bwana niacheni bwana. Mnakuja kunichosha. Mtu akishangilia mwacheni.
Kuna mtu alinunua akaandika mpaka gazeti la kushukuru.
Gazeti page 36, thanks God. You are the one and the one. Ala, ni zawadi ya mapacha wangu. Ay, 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 ay. Mnamwona Chief, Mariacare kuna mtu amsikilize, kuna mtu
Bwana Mecho wa Kasamalo. Watu wengi tuliona video ya mabrother Magali mtaani akiwa na Chief Godlove wakikabidhiana gari aina ya Mercedes Benz Maybach. Sasa brother huyu hapa, brother kwema.
Poa kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Hongera bwana.
Asante sana.
Ndinga za kwenye video tunaziona live. Mchezo wake na Cardi B, Rick Ross nini.
Kabisa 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 kabisa. Ndo Tanzania mama hii.
Ni kweli watu wana mandinga hapa Dar.
Vibaya. Vibaya mno. Ukitaka kuona unakaa Coco Beach, usikae sehemu yoyote, kaa Coco Beach. Watu mbalimbali Lugumi, watu kibao. Yaani watu wengi sana. Watu wengi sana.
Kuna video ilikuwa imetrend, tuliona Lamborghini. Ikiwa kama vile ni story Tanzania nzima kwamba hey bwana, kumbe Lamborghini iko Bongo.
Sasa Lamborghini si iko toka zamani, Lamborghini ziko toka 2007 huko.
Lamborghini.
Si unaona Lamborghini ziko namba A kabisa. Kwa Lamborghini kidogo ambayo imeshtua kidogo ni ile Ferrari SUV nyekundu hivi. Ya, ile kiboko. Kwa sababu kwa Africa for the first time in Africa wa kwanza kuipokea ni si wa Tanzania.
Ile gari.
Baada sisi tumekaa kaa wa Nigeria ndo wakaipokea, walifanya di sherehe, blog zote zilikuwa zinaiongelea ile gari, wakati sisi tunayo wiki 4 nyuma au mwezi mmoja nyuma. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo gari. Kwa
Maana watu Bongo wana michuzi ila wamekaa kimya.
michuzi ipo. Mkubwa, Bongo michuzi ipo. Bongo michuzi ipo. Bongo michuzi ipo. Watu
Sema watu hawana hela, wewe ndio una hela.
wanasema tu mimi sina hela, lakini watu kuwa na hela wanazo. Watu kuwa na hela wanazo. Na siku zote wa Tanzania, mimi nawaambiaga kila siku, wewe wa Tanzania ni lini walishai kusemaga wana hela? Vipindi vyote vya marais wanasemaga wana hela. Lakini rais akishapita ndio anasema hela vile. Kipindi cha Kikwete siku watu wanalalamika bwana njaa tuna hela. Baada ya Kikwete kupita anasema oh Kikwete watu walikuwa na hela. Kwa hiyo bro, Tanzania watu wanazo hela always. Always. Tena sasa hivi ndo balaa. Yes, balaa kabisa.
Vibunda vipo.
Vibunda vipi?
Kutosha.
Hivyo kutosha. Hela zipo. Hela zipo, watu wanazo hela. Yaani ndio ukweli. Na tuambiane, na mtu asikuatishe tamaa itakwambia hela hamna. Hela zipo.
Za kumwaga.
Za kumwaga, za kumwaga. Wewe unaambiwa transaction BOT, si msomage mambo ya BOT. Wewe transaction BOT wanakuambia kwanza hela za kuingia nchini, wanasema kuna jina la kiuchumi wanaongea. Hela za nchini zimeongezeka, za kuingia nchini zimeongezeka, diaspora money nini, vyote hivyo ni viashirio kwamba Bongo una hela sasa hivi. Sio mchezo kabisa.
Sawa, tuache kujichukulia poa.
Tuache kujichukulia poa. Alafu pia ukitaka kupima, kwa nini tunatumia magari kama kuonyesha watu kwamba hela zipo? Kwa sababu sehemu yote yenye hela purchasing power inakuwa kubwa. So purchasing power ya Tanzania sio mchezo sasa hivi. People they got money. Na ndio maana ukimwona mtu, ndio maana naambia kitu kimoja, ukimwona mtu ana Ferrari Tanzania, ukimwona mtu ana Lamborghini Tanzania, ukimwona mtu ana Range Rover Tanzania, watu ni kuheshimu kwa sababu hiyo gari anainunua mara mbili. Kumbuka unainunua bei ile ile ambayo unanunulia nje, ambao wale wa nchi ile wananunua bila ushuru, lakini unakuja tena kulipa ushuru, unalipa freight money, unalipa nini, kila kitu. Unaona? So
Kumbe zote akinunua magari pale pale kwa huwa hawalipi ushuru.
kwao huko si wananunua bei hiyo hiyo, hata South Africa si wananunua bei hiyo hiyo. Mtu mwenye ST hapa South Africa ananunua nini? Ananunua nani? Discovery ya kutumia. Kwa mtu ndio maana tunaambia kila siku, mtu anayenunua ST unamkuta anatumia gari Tanzania, mheshimu gari yoyote, kwa sababu hiyo gari angekuwa kule angetumia Range Sport 2006 kwa bei ya ST, kwa bei ya Vitz.
Kwa sababu ana viwanda.
Kwa sababu wana viwanda. Wana viwanda, wana viwanda, wana kila kitu, wana viwanda, alafu pia wengine wana nani, wanasema wana nini? Wanatumia, kuna jina moja la kiuchumi wanatumia. Tuseme wanakusanya, wanasema kuna jina moja la kiuchumi limetoka kidogo.
Sawa. Ile Maybach ambayo ni Maybach au Maybach?
Maybach.
Lakini ile ina CH.
Afrika bana, wewe taja vyovyote. Maybach, Maybach, sisi wote tumeelewa tu. Wewe taja vyovyote tu.
Ni miongoni mwa magari expensive duniani.
Exactly. Exactly. Kongole kwa Chief Godlove. Exactly. Sio tu, sio expensive. Inaweza kuwa expensive au sio luxury. Ime combine expensive na luxurious. Iko kitu sio mchezo.
Ulaji wake wa mafuta ni very expensive.
Alex, baba, ile ni gari 450 ile. Sio mchezo.
Una maana gani 450?
Yes, 450. Yaani injini yake ni kubwa kweli kweli, ni ndege. Ushanielewa eh? Mwewe hapa hapa hivi.
Sio mchezo kabisa ile gari.
Video yake imezua gumzo sana na ulionekana ukimwomba radhi kwamba bana bro, naomba unirie radhi, nilikuwa nakuchukulia poa lakini wewe sio mtu wa kuchukuliwa hivyo. Tuzungumzie video yake jana ilivyokuwa imezua gumzo mitandaoni. Hakuna Mtanzania ambaye alikuwa anaamini kwamba Chief anaweza kununua gari kama ile. So imekuwa surprise sana.
Unajua kitu kimoja ambacho mimi Chief nilimwomba radhi. Kwanza Watanzania waelewe kitu kimoja. Msiwe surprised bana, mnatakiwa mfurahie. Unajua kuna kitu kimoja Watanzania inabidi wajifunze. Mafanikio yanapomfikia mtu wako wa karibu ambao unamuona, hata kama mjuani, ujue kwako wako karibu. Ushaelewa? Kwako wako karibu. Inamaanisha Chief kanunua gari kwangu. Kwa hiyo hela yangu na mimi nitaenda nitanunua hichi, nitanunua hichi. Kwa hiyo mafanikio yale yapo karibu. Lakini unavyomuona Ronaldo kanunua Maybach afu unamshangilia au Rick Ross, utakuwa ni kichaa. Lazima ufurahie. Maybach imeenda kwa nani? Kwa Chief ambaye ni mtu ambaye yuko kwenye boundary yako, mtu ambaye yuko kwenye TRA yako. Inamaanisha ile hela lazima ndio itakufikia katika namna tofauti, hata kama ikikufikia kwa service ya maji tu. Ni namna tofauti, ni namna tofauti. Sasa mimi nashangaa watu wanashangaa, wanafanya nini? Mimi Chief nimemwomba radhi kitu kimoja. Mimi Chief nimemuuzia zaidi ya gari 10.
Gari?
Zaidi ya gari 10 nimemuuzia Chief. Lakini mimi ni mtu mmoja ambaye nikiuzaga gari sipendagi kuwekaga ile public. Kwamba mimi ndo nimeuza. Nikaona sio sawa ninavyomfanyia Chief. Kwa sababu Chief kila kinuaga gari watu wanampambana naye. Alikaona bwana hii vita hata tuivae wote safari hii. Sawa? Acha tuivae wote.
So ulimuuzia shilingi ngapi ile gari?
Ile gari kanunua nafikiri wala tusio, ile gari ni ya bei ya mvunjo mvunjiko. Mimi kwangu na program moja ya bei ya mvunjo mvunjiko.
Vipi?
Ambayo hiyo bei ni ya kwamba ni ya exchange. Mfano kama gari imefanya exchange na nini, ile gari ilikuja mpya nikaibadilisha na G-Wagon. Sawa eh? Kwa hiyo nikaichukua. Kwa bei alionunua ni bei ambayo niliweka hata kwenye page yangu 55 na ni 55K dola 55,000. Sawa, lakini ile gari sio thamani ile, lakini kwa kuwa kuna kiprogramu yangu moja inatoka mvunjo mvunjiko, watu wanaokota gari kali kwa bei nzuri sana. Ile gari ina thamani zaidi ya dola 150,000.
Milioni 200 za Kitanzania, 300.
Sio 200, 360 huko. Shona ndo thamani yake. Lakini kwa kuwa alikuta kwenye program ya mvunjo mvunjiko na chifu anaga mbambamba. Akionaga bei anakupigia tu simu. Si unajua opportunity za kuja kwa mtu aliyejiandaa. Hazinaga bahati, hamnaga bahati kwenye opportunity. Zinakuja kwa mtu aliyejiandaa. Kwa chief always ni mtu amejiandaa. Jeli ile kanunua shilingi ngapi? Milioni 280.
Gari gani hiyo?
Ile jeli ya kwake ni mimi nimemuuzia.
Milioni 200?
80.
Cash.
Cash. Yule anaga mbambamba. Ataona gari usiku atakulipa saa hiyo hiyo. Umeona juzi nimeenda pale kwake ilikuwa ni milioni 148. Kafika kwake ka usiku huo alikuwa na kama milioni 200, akamwambia swali subiri nikupe kwanza milioni 80. Chukua hii hapa, nyingine nitakumalizia kesho ili nisikose hela cash ndani, sikose cash ndani. Sasa ikatokea tena opportunity nyingine nikakosa kunani. Akaenda pale kwake ana nyumba ile ya Masaki. Sawa, akaniita nikaenda nikachukua kwake, jamaa anajua ana nyumba nyingi.
Ile nyumba Masaki kanunua.
Ana nyumba nyingi sana. Ah, ile ni apartment amenunua.
Amenunua apartment.
Amenunua apartment ambayo ni kawaida tu, unajua mtu unaweza kununua 160,000. Kwa hiyo basi akaniita apartment kwake pale akanipa. Akanipa kesho yangu kama kawaida, namwachia gari, kesho yake akaja akanimaliza. Fikiri kuna video ile amepost akiwa benki ananimaliza. Kwa Mungu.
Kwa hiyo ni masaa tu, ndani ya masaa dola 55,000 imetoka.
Na bana yule anakupigia simu yeye, umeamka njoo chukua hela yako, mimi sikagi na deni la mtu. Yeye anakuambia kabisa sheria yangu nalipaga usiku saa 8 kwa sababu sitaki kukaa na masaa 10 na deni la mtu. Yeye ndo sheria yake, masaa 10 hataki kukaa na deni la mtu.
Dhambi hiyo kwake.
Ni dhambi kwake. Kwa ananisumbua babu, masaa 10 yakipita mimi nitarudisha gari, siwezi kukaa na deni la mtu. Masaa 10. Kwa hiyo akana lazimisha njoo nikulipe. Na mimi nikakimbia huyo Mlimani City kufika pale kama kawaida yake, akifika kama manager yeye ndo anamfuata anamhudumia. Ahudumii na normal tellers. Manager.
Imezua gumzo, kuna wasanii bongo hawana na pengine wangekuwa na ile gari makelele angekuwa mengi sana. Do you think anachokifanya Chief kununua magari ya kifahari afu apige kelele ni sawa?
Sio sawa. Chifu baba piga kelele. Ndugu yangu, mimi nashangaa eti mtu anakuambia eti kwa nini watu wengine wananunua gari hawapigi kelele? Mzee, wewe hela yako halali, kwa nini usipige kelele? Kwa nini usipige kelele? Piga kelele baba, onyesha utukufu wa Mungu. Mungu mwenyewe anakuambia ni dadi, wewe unafahamu watu kitu kimoja ambacho hawajui. Kelele unazopiga kushangilia kitu chako ni kumshukuru Mungu na kumtukuza ufalme wa Mungu. Kwamba Mungu umenitendea, sasa acha niwanyooshe. Kunyoosha watu ni kumshukuru Mungu. Umeelewa? Ni kitu ambacho kinakuonyesha kwamba huu ni utukufu wa Mungu. Hii ni neema Mwenyezi Mungu. Au nakosea mkubwa?
Exactly.
Hii ni nguvu ya Mwenyezi Mungu kama kanitendea, acha nimsifu. Ndio maana unafahamu watu watatu wa Mungu walikuwa wanawataja kila saa. Ni Yakobo, Abraham, si ndio? Isaka, Abraham na Yakobo, hao watu walikuwa ni matajiri wa kufa na walikuwa wanajisifu kwamba uzao wangu, uzao wangu. Kwa hiyo njia pekee chifu anatakiwa jisifu. Unaponunua kitu chako jisifu. Sasa unaponunua kwangu, lakini Kitu cha kujisifu kwa sababu mimi ukinunua gari kwangu ni mnyoosho. Yaani nakuhakikishia ni mnyoosho hivi. Kila unapopita lazima watu washangae. Machokodo. Hiyo ni uhakika. Na watu wote wanajua tokea 2017 naanza kuuza magari in a public area, in a public. Watu wanajua kabisa kwamba gari nikinunua kwa magari mtaani ni gari ya kujitamba, kujisifu, ni matambo, ni kujiaminia.
Magari 10 ambayo umemuuzia Chief Godlove ni hizi luxurious cars.
Luxury car. Nafikiri ya bei ya kawaida tu nilomuuzia ni Crown New Model ile sunroof. Ndio gari ya kawaida nilomuuzia, lakini zote luxury cars.
Na hiyo Crown yetu tumeona nayo tena sasa hivi.
Yuko na amepaki kule. Sasa ana nyumba nyingi. Ana nyumba nyingi. Ana nyumba nyingi yule jamaa ana nyumba nyingi. Ana nyumba nyingi kweli kweli. Kwa hiyo amepaki huko sehemu mbalimbali. Kwa hiyo lakini hizo gari mimi nakuhakikisha. Mimi watu wananijuaga. Mimi kwenye no nasema no, kwenye kweli nasema kweli. Yule jamaa ana nyumba nyingi na nani.
Magari ambayo umemuuzia yote 10, thamani yake inaweza kuwa ni shilingi ngapi za Kitanzania?
Bana, sasa ni hela nyingi sana. Bro, mimi nyinyi nisiwahi kuwapa exclusive.
Milioni 5,
Ile GLE mimi nimekutajia nimemuuliza 200 na ngapi?
milioni 270 kwenda.
Asante. Uko sawa. Sasa hiyo ni exclusive. Ila watu hawajui na hatujai kupiga kelele. Na nilimwambia chief, mimi na chief aliniambia njoo piga kelele na hii gari. Nikamwambia chief, mimi vitu hivyo siwezi. Utaniua. Lakini juzi nikaona sasa vita zitakuwa kali, acha nipambane naye niingie naye mzima mzima. Sababu mimi watu wananiamini nikisema kitu. Mimi sikusifii mzee. Eti sijui tajiri, tajiri, sio tajiri. Sifanyage vitu hivyo. Mimi habari za kufluku, mtu wa kufluku fluku sifanyi. Mimi nakusifia kweli kweli. Yaani wewe chuma, wewe chuma kweli kweli. Nakusifia.
Fike mahala wa Tanzania wampe tu maua yake kwamba jamani tajiri kweli.
Brother.
So wanavyompinga baadhi ya watu.
Brother, brother, huyo jamaa ana nguvu. Ushaelewa? Ana nguvu. Sasa sijui Watanzania wanaompinga wanamaanisha utajiri ukoje. Sababu yule jamaa kwa umri wake, unajua chief ni mdogo sana.
Sasa miaka 27.
Ni mdogo 27. Ni age mate huko. Bana, yule jamaa ana nguvu kwa mali alizonazo na nini. Kwanza yule ni ishara kwamba kila kitu kinawezekana. Unajua kwanza sije kaongea sana kwa kuna watu watasema sana sifia. Wakati mimi sio mambo yangu. Ushaelewa? Yule jamaa ni ana nguvu na mimi ninachowaomba Tanzania wafurahie. Angenunua Ronaldo watu wangeposti na kuposti. Au uongo? Angenunua nani? Hilo ni kosa. Mwenzako anapopata mafanikio yako katika territory yako inamaanisha kwako iko karibu. Inamaanisha kwako iko nini? Iko karibu. Yaani mafanikio yote unaona wewe unatakiwa, unaona wewe ukipata mafanikio mimi natakiwa nifurahie. Kwa sababu ya kwako, yaani kwangu yako karibu.
Exactly, yeah.
Lakini akipata Ronaldo mimi Ronaldo nitailalimu.
Kwanza utamuona wapi?
Utamuona wapi? Lakini anapopata chief inamaanisha ile hela ishaenda TRA, inamaanisha imeenda kwa sababu ujue mafanikio yanavyokuwa karibu, ujue kwako yako karibu. Au nakosea?
Story kubwa ni kwamba Mwamba ile gari alionunua ni inashindana na Davido. Niko sahihi kama watu ambao wanavyoshindanisha mtandaoni kwamba inawezekana Chief kijana mdogo ananunua gari sasa na bilionea kama Davido?
Yaani kwa hivi tunaweza tukasema hivyo kwa sababu bwana, mtu ukiwa na ST new model na ST zote ni ST tu bwana. Wewe ukiwa na hali na huyo hali tofauti tu ni miaka na model, lakini zote ni Maybach, ni Maybach. Ushaelewa eh? Ukiwa na RAV4 ni RAV4 tu mzee. Kwa hiyo tunasema ile ni nguvu. Ni umo umo tu. Au sio?
Maybach unajua ile sio ile ni bado mbichi, kuna wasanii Marekani pia hawana, wanajitafuta kuzimiliki zile.
Sikilize. Nani Mariacare, sijui Mariacare alinunua ile gari alinunua chief, aliandika kurasa 36. I thank God, this was my dream car. This was nini. Kwa hiyo nyinyi mnashangaza na chief kushangilia. Bwana niacheni bwana. Mnakuja kunichosha. Mtu akishangilia mwacheni.
Kuna mtu alinunua akaandika mpaka gazeti la kushukuru.
Gazeti page 36, thanks God. You are the one and the one. Ni zawadi ya mapacha wangu. Ay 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 ay. Mnamwona chief, Mariacare kuna mtu amsikilize, kuna mtu amjui. Watu mnapenda masiara.
Tuache masiara bwana.
Mtu akishangilia kitu chake, nishaambia hata wewe leo ukinunua viti shangilia. Ile kushangilia ndio unamfanya Mungu wa mbinguni azidi kukubariki, wake anaona yes. Yes, ni sasa wewe mwanamke umpe zawadi afu anune. Wewe utampa tena, wewe ndo Mungu sasa, wewe ndo mtoto wako au mtoto umpe zawadi anune. Eti umpe gari afanye.
Huwezi kumpa tena siku ya pili.
Huwezi kumpa tena brother. Kwa hiyo Mungu anapokubariki mzee nyosha. Au uongo ndugu zangu? Ndio hivyo inavyotakiwa.
Pengine kuna gari yote Chief amekwambia labda ikitokea imekuja Tanzania umwambie achukue.
Ikitokea nimepewa oda. Mimi napewa oda, maelekezo.
Umepewa gani Chief? Umepewa maelekezo gani? Sharp type ya maelekezo ambayo umepewa.
Hiyo surprise. Ila nakwambia tutatikisa. Hiyo sio Tanzania sasa. Hiyo tunaondoka. Yaani sasa hivi Tanzania tushamaliza. Tunaondoka sasa hivi tunaenda kupambana na wa South Africa kwa sababu ndio wanaume. Hapo sisi tunanunua kwa bei mara mbili. Bongo tushamaliza. Bongo tumemaliza. Nishamwambia chief tulia. Ila hiyo oda leo nipa. Bana nisikilizeni. Tanzania tatizo letu sisi tunapenda kunani. Yule dogo ni bilionea. Tunataka tumpe maua yake. Sisi tunataka tumpe maua yake. Kenya tu nani yule Cairo nani yule kanunua tu kiposho anamuita bilionea.
Sasa huyu utalia na vitu vingapi? Gari mbili tu tupige hesabu, hizo gari mbili ni milioni 700 sijui. Nimemuuzia gari mbili hizo. Zinasema tuseme ngapi? Hiyo 700 Jelina hiyo. Tuseme almost 700 million. Hawe mtu na kawaida. Haya ukienda hizo gari zake nyingine ile range nimemuuzia mimi milioni 230.
New modern.
Si ile range yake. Nimemuuzia mimi milioni 230 cash. Sasa wewe mtu na gari tatu si bilioni hiyo. Sasa kwani usimuite mtu bilionea? Yule sio chief tena. Yule ni bilionea Chief Godlove.
Tajiri.
Watu wampe maua yake. Alafu nyinyi mnaosema mimi namsifia sijui Chief Godlove, mimi sisifiagi mtu mzee. Wewe njoo kwangu ninyooshe kama sikusifii. Wewe nunua gari za gharama kama sikusifii.
Sulizie bei tu.
Wewe nunua gari za gharama. Ndio maana hata mimi nikiendaga mbele za watu hichi kitu sikiongeage ni exclusive. Mimi Chino namsifiaga. Kwa sababu Chino gari zote nimemuuzia mimi pia. Yule dogo ni balaa na yeye. Anakuja speed.
Chino Kid.
Nitaka niwape exclusive kwa sababu gari yake nyingine inaingia. Lakini tu acha niseme hapa. Yule naye ni balaa. Gari zake zote. Mimi nikwambie tu kitu kimoja. Mimi alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama kuna dila yoyote anaweza kuwa anauza gari za gharama kuliko mimi. Mimi nani pale? Dondoke pale. Mimi nauza gari mzee. Alafu gari kweli kweli. Alafu mimi nikikuuzia gari mzee ushuki. Nikupanda tu. Akina Dale mnamjua Dale, anageza Dale. Wote yule ndugu zangu unaweza kuuzia kina Maki X, lakini kila siku ni wanapanda kwa sababu mimi nakuuzia hekalu. Nakuuzia hekalu, ukiingia tu ni baraka zinamiminika. Yaani mimi nikikuuzia gari sikuuzia kama gari, mimi nakuuzia kama hekalu.
Bless.
Ukiingia bless. Ni bless nakuuzia, yani nakuuzia baraka. Kila nikilala ni dua nyingi sana nakuombea.